Hey you, inakuwaje? Ni mvuja jasho tena, sauti ya Peace Kari Afrika bwana. Leo nimekuja mitaa hii hapa, kama unavyoona ufukwe huu hapa umetulia, lakini bwana huku chini kuna watu kibao, lakini pia bwana kama unavyoona pale kuna washikaji wamekaa, pia kuna wamba pale wamekaa. Kwa hiyo leo bwana, mimi nataka nifanye challenge na washikaji lakini leo kuna mabadiliko kidogo. Leo sio challenge za kimapenzi tena, leo naenda kufanya unyama. Kuna kijiswali hapa nitakuuliza. Cameraman, twenzetu. Oya wanangu, inakuwaje?
Ah, safi bila kuchoka mwanangu.
Uhakika mwanangu, sasa umechangamka sana.
Safi sana mwanangu, yani kinoma, nipo bichi hapa na enjoy kinyama ile.
Au sio? Basi fresh mwanangu, haina noma. Oya mwanangu, inakuwaje?
Safi mwanangu.
Kama kaa.
Yeah.
Uhakika?
Yes.
Naona umepozi ile.
Ah, napunga upepo.
Oya bro, inakuwaje?
Sure, kama kaa.
Fresh mwanangu, harakati.
Unyama.
Ah?
Yeah, sure.
Last man.
Kama unavyoona tumepoa, si unajua?
Poa poa, fresh wanangu, haina noma. Kwa majina unakuitana?
Ah, mimi naitwa Manager Swalehe.
Manager Swalehe, okay. Bro hapa?
Son TZ.
Son TZ.
Yeah.
Bro hapa?
Jadu Master.
Jadu Master kwenye movie ya Ret Mera au?
Eh.
Lit Closure.
Lit Closure.
Baridi mwanangu, wa fresh wanangu. Sasa wanangu, mimi hapa nilikuwa na kichallenge fulani hivi nataka nifanye na nyie.
Yes.
Bro hapa.
Poa.
Ah, haina bomba.
Poa, haina noma. Sasa wanangu, mimi kwanza kuna libuku tano hapa limetulia. Nilikuwa nataka niulize swali fulani hivi. Kama ukishinda unajichukulia buku tano ile hapa. Ni buku tano lakini hapa inatakiwa toke nalo mmoja.
Shike moja kwa moja.
Ngoja kwanza, acha tamaa kwanza. Hapa natakiwa toke nalo mmoja. Swali langu lenyewe linasema hivi. Ni kiungo gani? Ni kiungo gani kwa mwanamke ambacho mwanaume kukipata ni kazi? Ni kiungo gani kwa mwanamke ambacho mwanaume kukipata ni kazi? Bro, hapa tuanze nawe.
K.
K maana yake nini?
Kumaanisha.
Unaposema kumaanisha bado sijakuelewa. Nataka kiungo kwa sababu kwa mwanamke hamna kiungo kinachoitwa kumaanisha. Nataka yani utaje, unajua ile kutaja, si unanielewa vizuri. Ni kiungo gani? Si ushaelewa, lakini sentence inaposema ni kiungo gani haiwezi kuwa K kumaanisha hapana. Ni kiungo gani kwa mwanamke ambacho wewe mwanaume kukipata ni kazi?
Kiuno.
Baridi mwanangu, kama umeshinda nitakwambia. Ngoja nihamie kwa bro hapa. Bro hapa.
Hapo nadhani na chini huko.
Chini wapi sasa? Chini huku au?
Chini ya nani wewe mwenyewe unajua kwenye mwili wa mwanamke unakutana kwenye matako.
Wale mtani wa bro hapa.
Aisee, mimi naona utelezi.
Oa. Hivi wanangu mnamuelewa kabisa utelezi, yani utelezi kitu gani? Sasa bado sielewa. Utelezi ni nini? Utelezi, yani utelezi, fafanua vizuri. Utelezi nini? Bro, bado sijakuelewa.
Utelezi hivi, utelezi.
Oya wanangu, mwanangu anakwambia ni utelezi, utelezi hivi. Sijajua huo utelezi hivi ni utelezi wa design gani. Bro, tunaomba ufafanue. Hamna kiungo kwa mwanamke kinachoitwa utelezi bwana.
Yaani utelezi, yani utamu, basi utamu kutoka kwenye katika mwanamke.
Ndio hicho ndio kiungo au?
Sasa na utamu lakini ndio utelezi wenyewe.
Sasa mimi umeelewa swali lakini nimesemaje kwamba
basi maziwa, tuseme maziwa.
Oa, mimi mwanangu naomba comment zenu ndio ziongee kwamba ni kiungo gani kwa mwanamke wewe mwanaume kukipata ni kazi. Maana mshikaji mwingine hapa ananiambia K ipo si kumaanisha si vitu gani. Mwingine hapa ananiambia kiuno si chini ya kiuno, mimi sijaelewa bado mpaka sasa hivi. Mwingine nani ananiambia utelezi. Sasa utelezi vitu gani? Bado sijaelewa mpaka sasa hivi. Komenti zenu wana komenti zenu. Mimi nadhani hili mkutano hamna mtu aliyeshinda. Sidhani kama naweza nikampatia mtu kwa sababu hamna mtu aliyeshinda hili mkutano wangu, narudi nalo. Wote wameshinda.